Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalia kuwa wazima na afya, na leo tunaenda kutekeleza ibada yetu ya Umra. Moja na nayo na saa moja kubwa, mimi kama mkurugenzi wa Ibn Battuta Tours Limited na saa kwa Watanzania wenzangu. Ewe Mtanzania, nchi yako ni nchi nzuri yenye amani. Jitahidi sana kutunza amani ya nchi yako. Kesho tarehe 29 tunaelekea kwenye uchaguzi. Nenda kafanya uchaguzi kisha rudi nyumbani, tulia. Achana na watu ambao wanapenda kuleta chokochoko ili kuweza kuchafua hali ya hewa ya nchi. Amani ni kitu cha gharama sana. Amani ikiwepo, mambo yote yanaweza kutekelezeka, ibada inatekelezeka, kazi zinafanyika vizuri. Kwa hiyo tukikosa amani, na Allah tuepushe kabisa. Na hivi sisi tunaenda kuomba dua, tunaenda kuombea dua taifa letu liweze kuwa na amani kila siku kama ilivyokuwepo. Hawa ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu, Allah awashughulishe na mambo yao. Tunasema tu kwamba Allahumma ihfadh Tanzania wa mama Samia. Allah tuhifadhie nchi yetu kwa ujumla. Hayakumullah wa bayyakum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Khamis Tembo, mkurugenzi wa habari na mawasiliano kutoka kampuni ya Ibn Battuta Tours Limited. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuwepo katika mji huu wa Madina hapa nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada mbalimbali katika mji huu wa Madina na kufanya ziara na kupata thawabu zile ambazo Allah tabaraka taala ameziweka, amezipanga. Pindi ukifanya hili unapata hiki, ukifanya hili unapata hiki. Alhamdulillah, tunaelekea katika mji wa Makka ambapo tutatekeleza ibada ya umra rasmi. Lakini nini ambacho napenda kusema kwa wakati huu, ndugu yangu Mtanzania ambaye upo nyumbani nchini Tanzania, Mwenyezi Mungu amekadiria nchini kwetu kuna jambo kubwa, jambo la umma, jambo linalotukutanisha sisi kama Watanzania kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea kila baada ya miaka 5 kuwa na uchaguzi mkuu wa kuwachagua madiwani, wabunge pamoja na kiongozi wa nchi, na hapa tunakusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si kificho wala hakuna kificho tena kwamba yapo mengi yanasemwa, mengi yanasemwa kuhusiana na juu ya kuilinda amani yetu ama juu ya matakwa ya wananchi kudai katiba mpya na yale ambayo pengine yanasemwa sana. Tufahamu ndugu zangu wa Tanzania, kila nchi ina utaratibu wake wa kuyaendea mambo yake. Mimi si wakati wangu ama si nafasi yangu kuyasema yote hayo, ila ninalosema ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kutokana na mengi tunayoyajua kutoka kwa majirani zetu au katika nchi ambazo pia si majirani zetu, lakini dunia inatueleza kwamba kwenye nchi fulani kuna nini kinachoendelea juu ya wananchi wake wanavyohangaika baada ya kuthubutu kuingia kwenye matatizo, baada ya kuthubutu kuingia kwenye shida, baada ya kuthubutu kuto kuwasikiliza viongozi, baada ya kuthubutu kutia doa amani ambayo ipo katika lile eneo. Sisi Watanzania tunasifika duniani kwa kuitunza amani kwa watu wake, viongozi na kila ambaye anapata bahati ya kuishi nchini Tanzania. Hii itakuwa si habari ngeni kwake, atakuwa anafahamu ni namna gani nchi ya Tanzania, Watanzania walivyokuwa wakarimu na kwa namna walivyo. Yanasemwa mengi na wanaoitwa wanaharakati waliopo ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Mimi na saha zangu tuko huku katika mji wa ugenini, tunamuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala ajalie nchi yetu uchaguzi upite kwa amani na salama, rais wetu achaguliwe, atakayepita apite, aapishwe, turudi katika misingi ya kusimamia nchi yetu, katika misingi ya kufuata katiba yetu, kulinda amani yetu na kuishi kama wamoja na kuishi kwa ajili ya kutarajia kuitunza amani, lakini vile vile kuishi kwa matarajio kwamba Mungu anatuona kila tunachokifanya. Wewe ukiwa ni sababu ya amani kupotea, basi Mungu pia hatokuacha salama. Tusijidanganye, tunaitwa katika wito mbaya sana na wale ambao wanaitwa wanaharakati. Wakati mwingine hatukatai hayo ambayo wanayadai, lakini njia ya kuyaendea katika madai hayo Lazima tuiangalie tunatumia njia gani kuhakikisha haki na ustawi wa demokrasia na ustawi wa nchi yetu vinakwenda katika vile ambavyo Watanzania tunahitaji. Hivyo busara kwa wakati huu ni kuwaomba Watanzania mkapige kura. Kwa nyie ambao mmebahatika kuwepo nyumbani, mpige kura, piga kura, kisha fuata maelekezo yale ambayo yamewekwa na mamlaka mbalimbali katika kuhakikisha amani yetu inadumu. Ni mengi ya kusema, lakini tunamuomba sisi Mwenyezi Mungu hapa tulipo Madina, na tutafanya dua Maka kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote, kuhakikisha anatuongoza vizuri, anatuongoza vyema, ili amani yetu iendelee kudumu na tuishi kama vile ambavyo Watanzania tumezoea tokea tunazaliwa mpaka tu leo hii Tanzania yetu tunavyoona ikiwa na amani na salama. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.